Na wengi wajifunze kupitia mimi. Tusiwaamini sana wanaume, wanaume wengi wadanganyifu. Unaona mnatoka kwenye hali ya chini, mnaweza mkashindia kipande cha muogo, lakini inakuja kufika wakati mtu anakusaliti. Kwa kweli inauma. Tujifunze kupitia hapo, muamini lakini usimuamini kupitiliza. Mimi nikaingia moja kwa moja, ni kweli nilimkuta mume wangu chumbani na yule mwanamke. Sikufanya chochote. Kuingia pale getini nikazuiliwa. Nikaingia mtandaoni, kuingia mtandaoni nikaona kumepostiwa picha ya ndoa. Kuiangalia picha ile, huyu si mume wangu. Kuna siku akaniambia, mke wangu, na habari njema. Nikamwambia ipi tena? Akaniambia kwanza utaikubali? Nikamwambia wewe ni mume wangu na ninakupenda, kwa nini sikukubalie? Muda wa kupumzika akaniambia, mke wangu, nataka nikasalimie nyumbani.
Nipo hapa tena, niko na mdada ambaye kidogo naye alipitia changamoto fulani ambayo atatusimulia yeye mwenyewe. Huu mkasa ni mkasa wa kuumiza sana. Kwa hiyo kama una machozi ya karibu, naomba ukae makini na kitambaa chako cha kujifuta. Ili uweze kupata pia mkasa hadi mwisho, basi naomba uguse maneno yaliyoandikwa subscribe, afu ikitokea kengele basi utagusa ile alama ya kengele. Hapo utakuwa unapata video hii mwanzo hadi mwisho na nyingine ambazo nakuwa na post mahali hapa kila siku. Karibu sana. Mdada, hebu tusimulie ilikuwaje issue yako.
Asante. Mimi ni dada mjasiriamali, ni dada ambaye napambana na biashara ndogo ndogo za hapa na pale. Katika kufanya biashara zangu nikaja kukutana na mwenzangu ambaye sasa ndo naishi naye kama mume wangu. Katika kuishi naye, lakini sapoti kubwa ndani ni mimi, japo naye anasapoti lakini sio sana.
Kabla ya kuanza kuishi naye mlifunga mume wako, maana mlifunga ndoa au mliishi tu ile ki mjini mjini wanaita?
Mimi naye tuliishi tu kimjini mjini, hatujafanya process zile kusema labda tunaenda kwa wazazi na nini, kwa sababu tulikutana yeye ni mtu mzima na mimi ni mtu mzima, yeye ana familia yake na mimi na familia yangu. Kwa tukaona tu tuishi kwa pamoja, tuangalie kinachoendelea. Tukaishi. Baada ya miezi kadhaa tukabahatika kupata nyumba.
Nyumba maana yake mlijenga, yani mlichangia mkajenga. Nyumba ilikuwa na jina la nani? Yani ni nyumbani yote ilikuwa ya mtu mmoja au mlifanyaje?
Kwa upande wa nyumba ni ya kwetu wote, japo mimi ni zaidi katika kusapoti kifedha, kwa sababu mwenzangu yeye upande wa kipato si sana kama mimi. Mimi huwa napambana sana kuliko yeye.
Na jina la nyumba lilikuwa la nani au la kiwanja ambacho mlipata?
Kwa upande wa nyumba tuliandika tu kwamba kwa sababu sisi tunashirikiana na kuna baadhi ya hati nyingine mimi sikuweza kubahatika kwa sababu nilitokea sana kumwamini kama mume wangu. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu sikutaka kuvichambua sana, kuvijua kiundani. Ni mtu ambaye nimemwamini sana. Kwa hiyo kuhusu hilo sikuweza kulichambua sana. Tukaishi na mume huyo, baada ya miezi kadhaa tukafanya chochote kitu, tukapata hiyo nyumba, tukaishi kwenye nyumba hiyo. Tukakaa. Baada ya kupata ile nyumba tumeishi, kuna siku akaniambia, mke wangu, na habari njema. Nikamwambia ipi tena? Akaniambia kwanza utaikubali? Nikamwambia wewe ni mume wangu na ninakupenda, kwa nini sikukubalie? Na ikiwa wewe ni baba wa familia, ukitoa mawazo mimi nitafuata. Akaniambia vizuri mke wangu. Akaniuliza, bwana, mimi nimepata mpangaji, nataka tupangishe hapa, unaonaje tukipangisha tukihama ili tupate 200 200? Kwa sababu mimi mume wangu kasema na nampenda, nikasema sawa tupangishe. Basi baada ya hapo tukaliacha. Baada ya hizo siku mbili tatu nikaja kuona tu bajaji inaingia pale, ina dada ndani ya hiyo, kuna vyombo baadhi. Akashuka, nikamkaribisha karibu, na mume wangu alikuwa ana shauku sana, alikuwa amechangamka sana kwa kweli siku hiyo, tofauti na ninavyomzoeaga. Karibu karibu, ziko nyingi, mimi sikuweza kuhofu chochote. Baada ya hapo tukamkaribisha mgeni, akaingia sitting room akakaa na nini, tukampatia maji na nini za nyumbani nzuri, karibu na hivyo. Akaniita chumbani mume wangu, mke wangu, huyu ndo yule mpangaji nilikueleza.
Huyu dada nilikutana naye kwenye shughuli zangu huko ninakofanya, nikamwambia sawa, haina shida. Lakini umemueleza vizuri kuhusu utaratibu wa hapa, kwa sababu unavyofahamu nyumba lazima ina matabaka yake, ina prosesi zake, kuna majirani, kuna namna jinsi ya kuishi naye kwamba huyu hivi hivi na hivyo yani. Akasema mke wangu hilo halina tatizo, mimi nimelimaliza, si unanitambua vizuri. Nikamwambia sawa. Basi baada hapo tukakaa kama siku mbili tatu, tukaja tukahama, tukamwacha yule dada pale. Tulivyohamia kwenye nyumba yetu huko nyingine, nikaona mume wangu kuna mabadiliko, kwa sababu hata nikimuuliza vipi leo labda ulienda kuchukua chochote kitu, maana tarehe zimefika, hakuweza kunijibu chochote zaidi ya kunizungusha.
Maana yake hapo nyinyi mnaenda kupanga nyumba nyingine na labda ukawa unalipa kodi tena kwa nyumba ambayo mnaenda kupanga nyingine, badala ya kuchukua labda kodi huko alafu ngoja mkulipa kwenye nyumba ambapo mmepangisha nyie.
Ndio, kwa sababu ilifika wakati japo shughuli zetu za kupambana hapa na pale, ilifika wakati kwamba tunajimudu. Kwa hiyo tukaona baadhi ya vyumba kweli tumepangisha yule dada, tukaacha baadhi ya vyumba kadhaa kwa sababu ya store na kuhifadhi vitu vyetu vya samani. Kwa hiyo ilijitosheleza kabisa. Na mimi nikamwambia sawa mume wangu, lakini baada ya hapo mume wangu niliona amebadilika. Nikimueleza leo tarehe imefika, labda niende nikachukue chochote kitu, akaniambia yule dada akanipigia simu hayupo. Kila nitakachomueleza ikifika tarehe ya kodi naona kama ananizungusha. Nikajiuliza kwani hapa kuna nini? Kwa sababu ni mume wangu na nampenda, na unapomuuliza swala huwa anakuaga na maneno mazuri sana. Kwa hiyo ikatokea yale maneno yake ya kumwamini nisimhofie kitu chochote. Baada ya siku kadhaa mume wangu tulipika chakula tukala vizuri. Muda wa kupumzika akanambia, mke wangu, nataka nikasalimie nyumbani, si unajua ni siku nyingi. Kwa sababu mimi aliniambia ni nyumbani, unavyojua tuko mjini na mikoani ni muda mrefu sana tunaasu kwenda. Nikamwambia sawa mume wangu. Nakumbuka siku hiyo mume wangu aliondoka siku ya Alhamisi. Aliondoka alfajiri sana kama saa 11 hivi. Nikamsindikiza hadi stendi, akachukua pikipiki kuelekea huko. Mimi nikarudi nyumbani nikaendelea na shughuli zangu. Alhamisi hiyo nimelala, asubuhi nilipoamka ilikuwa siku ya Ijumaa. Nikaingia mtandaoni. Kuingia mtandaoni nikaona kumepostiwa picha ya ndoa. Kuiangalia picha ile, huyu si mume wangu.
Hiyo ilikuwa saa ngapi?
Ilikuwa ni muda kama wa saa 10 hivi jioni, ndio muda ambao ilipostiwa ile picha. Na nikicheki mazingira, mtu kwake ni kwake tu. Nikaona haya mazingira kama ni ya nyumbani kwangu. Nilichokifanya mimi nikasema nisimpigie simu, nisifanye chochote.
Nyumbani kwako unamaanisha pale mlipokuwa mnakaa mwanzo mlipopangisha manake. Si ndio unachomaanisha nyumbani?
Ndiyo, pale nyumbani kwetu pale ambako tumepangisha ule mdada. Nikasema mimi siwezi kumpigia simu, wacha niende nikashuhudie mimi mwenyewe. Kwa sababu japo ni picha imepostiwa, lakini mazingira pale nyumbani kwangu mimi mwenyewe nayafahamu. Nikachukua pikipiki, nikaelekea hapo. Kuelekea hapo ni kweli tukio nimelikuta. Ndoa ilishafungwa lakini watu bado wapo. Si unajua kwenye ndoa watu wanasherehekea sherehekea, wengine wanatoka mmoja mmoja. Kuingia pale getini nikazuiliwa. Sikuwa na namna kwa kweli. Nilivyozuiliwa kwa sababu nafuata na mimi utaratibu, nikabidi nisimame nje ya geti.
Picha uliyoiona ilikuwa ni ndoa, yani mume wako amefunga ndoa na nani? Mpaka hiyo picha uliona mwanamke, yani ni mwanamke ambaye ulikuwa unamjua au ni nani huyo mwanamke
Mwanamke ndio namjua, mwanamke ambaye alikuja pale kama mpangaji wa pale nyumbani kwetu, ndio picha ambayo niliyoiona.
ambaye anakuja kufunga naye ndoa? Na kabla anakuja pale alikuwa yani mwanamke alivyohamia, umesema kuna namna mume wako alibadilika badilika. Haukuhisi kama wana mahusiano yule mwanamke, labda kwenye kulipa kodi, sio kwenye kufanya nini?
Mimi sijawahi kuhisi chochote kwa sababu wakati mwingine nikimueleza habari ya kodi anasema nitaenda usijali. Wakati mwingine ananiambia kodi nimechukua mke wangu, nimefanya hiki na kile. Kwa hiyo huwa mara nyingi yani huwa sipendagi sana kumfuatilia kwa sababu unavyojua mtu ukimwamini inakuwa unamwamini moja kwa moja. Kwa hiyo unakuta ana vigezo ambavyo anavyokueleza vinaonekana ni kweli, lakini kumbe ilikuwa ni uongo.
Alipokuwa anakuambia labda nimefanya kitu fulani, kama labda ni biashara au kama ni kitu kingine chochote, kilikuwa kinaonekana, ni kitu ambacho kinaonekana labda huyo mtu kanunua labda eneo au kanunua pikipiki au kanunua gari. Kuna kitu ambacho alishakwambia kwamba nimefanya ukakiona kitu kwa macho?
Vilikuwa ni vichache, baadhi ananiambia kwamba nitakuja nikupeleke kwa sababu sasa hivi mke wangu uko bize, kuna mahala fulani labda nimenunua kiwanja, lakini sijawahi kuona kiwanja cha aina yoyote.
Haya, okay, ukazuiliwa kuingia kwenye eneo la tukio la ndoa. Ilikuwaje baada ya hapo? Yani haukufanikiwa kabisa kuingia hadi mwisho wa siku au ilikuwaje?
Mimi sikufanikiwa kuingia kabisa, kwa hiyo nikafuata utaratibu, lakini nilivyokaa kwa pembeni ya geti, kwa sababu pale ni kwangu, ni nyumba yangu, na wao waliamini kabisa kwa sababu tunafunga ndoa kwa moja kwa moja, huyu hawezi kufika hapa. Mume wangu na kwa mimi naamini kama alijiaminisha kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi baada ya kukaa pale nje ya geti nikasema haiwezekani, japo nimeona picha, lakini kwa nini nisishuhudie? Japo muda wa ndoa ulikuwa umepita, lakini mimi nikazunguka nje nikazunguka jengo lile la nyumba yetu kwa nyuma huko ambako ndo tumeweka kuna tenki la maji pamoja na vyoo, kulikuwaga na mlango asili tuliujenga kama dharura, inaweza katokea emergency yoyote, labda watu wakatokea pale. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli, baada ya kuzunguka kwenye ule mlango mdogo nikainama pale nikaingia. Sikutaka kuzunguka huku mbele ambako ndo maana nyumba yetu tulitengeneza ina ukumbi kama hivyo, sherehe ndogo za kawaida tu watu wanaweza katosha. Nikapita kwenye ule mlango nikakuta mlango wa nyuma uko wazi, mimi nikaingia moja kwa moja. Ni kweli nilimkuta mume wangu chumbani na yule mwanamke.
Alikwambia nini baada ya kumuona? Au ulifanya kitu gani wewe?
Mimi sikufanya chochote na mume wangu alishangaa sana kwa sababu jinsi tulivyokuwa tunaishi na swala ambao amelifanya na kutarajia kwamba mke wangu ipo siku labda atajua kwa mimi jinsi ninavyoona. Kwa kweli alishangaa, hakuweza kuongea chochote, alipatwa tu na kigugumizi, ila mimi nikamwambia nashukuru, asante sana. Kwa hiyo yote ninayofanya nilikuamini, nilikupenda. Unavyojua mwanamke anapokuta tukio, japo sikuweza kufanya tukio baya, lakini nilipaniki nikaongea maneno mengi sana.
Mtaani kuna wasichana wengi sana ambao wanafanyiwa muda vitendo kama hivyo, au wengine wanawapa wanaume labda mitaji, wanawapa nini. Unawaambia kitu gani?
Kwa kweli hii tujifunze na wengi wajifunze kupitia mimi. Tusiwaamini sana wanaume, wanaume wengi wadanganyifu. Unaona mnatoka kwenye hali ya chini, mnaweza mkashindia kipande cha muogo, lakini inakuja kufika wakati mtu anakusaliti. Kwa kweli inauma. Tujifunze kupitia hapo. Muamini lakini usimuamini kupitiliza, na usimpe siri zako nyingi, usije ukamweleza changamoto zako nyingi. Kwa kweli inakuwa ni hatari, matokeo mwisho wa siku anakuumiza, unakuwa unafeli, unarudi nyuma.
Kwa baada ya saa kuona ameshaoa mtu na ukawacha akaendelea na maisha yao, au ulifuata taratibu zile labda za kudai nyumba, au uliacha kila kitu kipotee ili labda uanze upya? Na ulivyoanza upya maisha yalikuwaje?
Mimi sikutaka kufarakana sana kwa sababu niliona kama ni mwanaume mpuuzi, kwa sababu kila kitu mimi ndo nilikuwa nikikisimamia na mimi ndo nguzo niseme. Huwa wanawake tunaficha siri nyingi sana za wanaume. Kwa hiyo nilimuona yule kama ni mpumbavu, nikaendelea na shughuli zangu. Yeye kwa kiholo chake nikaona tu kwamba jioni alikuja na kunibembeleza na nini, nikamwambia hapana, jinsi ulivyonifanya inatosha, ila tu niliwapa go ahead akapumzike kwenye ile nyumba, kwa sababu mimi najijua nitapata tu kingine zaidi ya kile, kwa sababu mimi ndo kila kitu. Nikamwacha tu aendelee na maisha yake. Kwa hiyo baada ya hapo sikujua kilichoendelea na yule mwanamke, akaendelea tu kunifuatilia na kutupigia simu, nikamblock, ikawa tumeishia hapo.
Na kuna wanaume wanaofanyia wanawake vitu kama hivyo, unawaambia kitu gani?
Kwa kweli si jambo zuri. Kama mwanamke una nia naye kweli, nioe, nitaishi naye, tupate familia, ni heri umwambie ukweli. Na kama unakuwa una date naye tu kwa kupita, mweleze tu ukweli, bwana wewe nataka nikutumie kama rafiki, tuwe tu marafiki wa kawaida. Kwa sababu unapomueleza ukweli hata vile vyake vya ndani hawezi kukuonyesha wala hawezi kukuambia.
Sasa mfano nataka kudate na msichana, unamwambia kabisa kwamba mimi nataka tutue tudate tu kwa starehe, hivyo unaweza kukubali kweli kama wewe mfano?
Kukubali inawezekana na isiwezekane, lakini ninachokiamini kwamba ukweli ndio humweka mtu huru.
Basi dadangu, nashukuru sana, pole kwa yaliyokukuta.
Kwa sasa unaweza kusema kwamba maisha sasa ni mazuri kwa kifupi.
Mimi katika upande wa maisha kwa kweli sina tatizo kwa sababu najimudu.
Stress nazo zilishaishaje?
Kwa kweli ilichukua muda mrefu, lakini sasa hivi naweza kusema nimezoea na sahau.
Mtazamaji, hiki kisa bana ni cha kusikitisha kidogo. Naomba kama umeguswa nacho au kama unaguswa na vitu kama hivi, naomba ubonyeze neno like, pia usubscribe katika channel hii ili uweze kupata mikasa kama hii nyingi sana ambayo nikikutana na mtu ana mkasa kama huu najaribu kushare na wewe. Pia kama una mkasa wako ambao umekuta unatamani watu waujue au wausikie, tunaweza tukawasiliana kwa namba za simu ambazo ziko chini hapo, kinicheki, tunakuja tunafanya jambo, watu wanajifunza kupitia wewe. Asante na karibu sana.